Tumie pia fursa hii kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Moja, kila mmoja akasome kwa makini sheria ya tawala za mikoa namba 19 ambayo inaitwa Regional Administration Act ya mwaka 1997 ili ujenge uelewa kuhusu majukumu yako ya msingi na ofisi ya katibu tawala wa wilaya. Nenda kaangalia kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kimetamka uwepo wa nafasi ya katibu tawala wa wilaya kwa kuteuliwa au kupangiwa. Lakini pia kuna kifungu cha 16 kifungu kidogo cha pili ambacho kimeweka bayana jukumu lako kama katibu tawala wa wilaya la kuwa wewe ndio mshauri mkuu, principal advisor wa mkuu wa wilaya katika kutekeleza majukumu yake yeye mkuu wa wilaya na maamuzi yanayohusu masuala ya serikali kuu na serikali za mitaa. Kila kitu kinapatikana pale. Mbili, nenda mkatekeleza jukumu la kuwa kiungo na kutengeneza mazingira wezesha mahusiano yenu kati yenu nyie, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, watumishi wa serikali kuu, lakini na watumishi waliopo katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pia msisahau mna jukumu la kusimamia mwenendo wa vyama vya siasa na wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya, na una kikao chako kinaitwa DCC. DCC kile ni kikao chako. Kwa hiyo wanaohudhuria pale ni wadau mbalimbali, wale wote wale ni watu wako katika kufanya kazi nao, bila kusahau pia sekta binafsi. Tatu, kila mmoja ajitahidi kwenda kujenga mahusiano mazuri ya kiutendaji na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi walio kwenye mamlaka yako. Tambueni kwa mafanikio na utendaji mzuri wa taasisi yoyote ile hutokana na uwepo wa utendaji wa pamoja miongoni mwenu. Kwa hiyo tunatarajia kukuta mnazungumza lugha moja kwa wilaya, mkurugenzi, wakuu wa idara, Kwa kunakuwa na wilaya yenye amani, wilaya ambayo inajenga matumaini ya utoaji huduma kwa Watanzania, lakini watu wasianze kuwasoma nyie na matatizo yenu. Nne, kila mmoja akazingatia utumishi wa umma unaongozwa na misingi ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Misingi hiyo pamoja na mawasiliano bora na mamlaka zenu za juu. Hiyo ndio chachu ya ujenzi wa taswira mzuri ya serikali ya awamu ya sita. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hili amekuwa akisisitiza watu kufanya kazi kwa mshikamano, kwa ushirikiano. Kwa nenda mkatekeleza hilo. Tano, kwa kuwa mkuu wa wilaya ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali katika wilaya, makatibu tawala nyie, jukumu lenu ni kutoa ushauri ipasavyo kwenye baadhi ya maeneo. Sita, makatibu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakati wote wekeni mikakati na kutoa ushauri wa namna wilaya zenu zitakavyoweza kubeba ajenda za kitaifa. Tuna ajenda za kitaifa, nyie mnatakiwa kufanya hayo. Kwa mfano leo tuna ajenda ya kupambana na mmomonyoko wa maadili. Nenda mkasimamie ajenda za kitaifa. Swala mazingira, uhifadhi wa vyanzo vya maji, mito, mabwawa, hizo ni ajenda za kitaifa ambazo lazima mzisimamie kwa pamoja. Tuna migogoro mingi ya ardhi. Kwa nini? Na nyie mpo mpaka aje waziri wa nchi kuja kutatua mgogoro? Tena wengine ni mpaka wa kijiji na kijiji, atoke waziri wizarani kuja kutatua mpaka wa kijiji na kijiji. Usikubali hilo. Hata waziri wetu wa nchi akajua kwamba huku na mgogoro, alafu yeye akalazimika kuja. Nenda mkafanya hayo. Kwa hizi ni ajenda za kitaifa. Iko mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, pambano dhidi ya ukimwi, hizo ndio ajenda za kitaifa. Kilimo, msimu huu tuzalishe tupate chakula kingi cha kutosha, ajenda ya kitaifa. Biashara, wamachinga, wafanyabiashara wadogo wapangwe vizuri, hizo ndio ajenda zetu. Kwa haya matukio ni muhimu sana mkayabeba na kuyapa priority, alafu mwitishe kikao vya pamoja vya kila siku, mnafanya postmortem kuona mmefikia wapi, nini kifanyiwe nini. Hilo ni muhimu sana.
Katibu tawala ni kiongozi, wanasema ndo mshika lile box la fedha matumizi ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo uratibu wako na mamlaka hiyo ya kutunza fedha, hatutarajii kukuona ukibadilika. Wewe ni kiongozi, na kwa nafasi yako kuwa mkuu wa utumishi kwenye wilaya, mkuu wa watumishi wa umma kwenye wilaya, sasa unapaswa kubadilika. Badilika kwa lugha, jua lugha za mawasiliano. Kama kiongozi mkuu wa serikali, unavyowasiliana na viongozi wenzako, viongozi wa juu, lakini pia na wananchi. Hatutarajii kusikia zile lugha zinazosikika mtaani. Wewe ukiwa kiongozi mkubwa unazitumia lugha.